Ni rais wetu oye! Mbeya oye! Mbeya oye! Ndugu zangu, kama alivyonitambulisha mheshimiwa wangu DC, hongera sana kwa kazi nzuri DC, pamoja na kamati yako ya ulinzi. Lakini hongera sana mkuu wetu wa timu ya Mwenge Ruteni Mwambashi. Hilo jina nalitamka vizuri kwa vile hata mimi naweza kulitamka vizuri. Hongera sana kwa kweli leo kwa kazi uliyoifanya. Nilikuwa naangalia kwa makini, nikaiona kwa umakini huu, kama Watanzania wote tungekuwa makini kama wewe, nchi ingebadilika haraka sana. Hongera sana timu ya Mwenge, hongereni sana tena sana. Mheshimiwa DC, kama ulivyonitambulisha, jimbo letu la Mbeya, Mbeya vijijini, sisi ndio huwa tunapenda tuite jimbo la Mbeya, linazungukwa na wilaya zote za mikoa ya Songwe na Mbeya, kasoro Tunduma na Kyela. Ndio sababu tulipopokelea Mwenge leo ni Mbeya vijijini, tulipomalizia leo ziara ni Mbeya vijijini, na kesho tunakwenda kuaga Mwenge kwa wilaya yetu ya Mbeya, nayo bado ni Mbeya vijijini. Na si ajabu utakapoanzia kuja kuanzia Songwe na kutakutia Mbeya vijijini. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya changamoto tulizonazo kwa jimbo letu la Mbeya vijijini. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa kiongozi wetu, kwa kweli umetutendea haki. Ile shule uliyokagua ni nguvu ya wananchi kwa kiasi kikubwa. Baada ya kuona tumelemewa, tukaamua tujenge shule ile ili watoto wetu waweze wote waliofaulu waanze kusoma shule ya sekondari. Na tulifanya na ubunifu, tukasema hizi shule zote sasa hivi zianze somo rasmi na TEHAMA. Na sasa hivi tuna mpango wa shule zetu zote za sekondari tuwe na darasa maalum la TEHAMA. Lakini vile vile tunataka tujenge mabweni kwa shule zote zetu zote za kata kwa watoto wa kike. Na tumeanza na shule ya watoto wa kike inaitwa Galijembe, ambayo yenyewe ni ya bweni. Kwa hiyo wazazi wanachangia, wanalipia kidogo, lakini tumegundua elimu wanaopata watoto pale ni ya kipekee, kwa vile matokeo ya form 2 walikuwa katika nafasi za juu kabisa. Watoto wote walipata division 1 na wachache wakapata division 2. Kwa hiyo tunaliona hilo linaweza kutusaidia sana. Kwa hiyo mnapokuja wenzetu kutukagua na mkaona tunafanya kazi vizuri, tunakushukuru sana. Lakini namshukuru sana mkurugenzi na timu yako pamoja na wewe DC. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana, na nimefurahi kuona miradi yote, hakuna mradi ambao umekwama. Na sisi wengine tumeona kabisa ya kwamba ufisadi uliokuwepo tukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita, sasa hivi haupo kabisa. Kwa hiyo timu yako DC, akiwemo mkurugenzi pamoja na ofisi ya rasi, sisi tunaona mnafanya kazi nzuri kabisa. Na leo kwenye uthibitisho wa Mwenge tumeona ya kwamba kazi yenu kwa kweli, pamoja na sisi kuwaona, lakini na wenzetu wageni wameliona hilo. Nawashukuru sana sana ndugu zangu, nawashukuru mno watu wa Mbeya. Tuendelee na maendeleo, tusiangalie mambo mengine, sisi tuangalie maendeleo tu, na maendeleo mtayapata. Changamoto tunazijua, changamoto zetu za barabara yetu hii tunazifahamu, changamoto za barabara vijijini tunazifahamu, changamoto za maji tunazifahamu, na waziri wetu wa maji yuko hapa. Kwa hiyo sisi tutayasimamia hayo kuhakikisha kuwa hatuangushi. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Makao makuu